Ya wakimbizi 257 wamepelekwa nchi tatu ambapo 207 wameenda Marekani na 34 nchini Canada huku 16 wakielekea nchi ya Sweden kuanzia Januari 1 hadi 24, 2025. Huku serikali ikitangaza suluhisho la kudumu juu ya urejeshwaji wa wakimbizi wanaohifadhiwa katika makambi mbalimbali nchini, ambapo itapitisha zoezi la kumhoji mkimbizi mmoja baada ya mwingine sababu inayomfanya asirejee nchini Burundi, huku serikali ya Burundi ikikiri kurejea kwa amani na utulivu na kuwataka raia wao kurejea nyumbani ili waweze kujenga nchi. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kambi ya Nyarugusu, mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Sudi Mwakibasi, amesema serikali imekuja na suluhisho linalotarajiwa kuanza mwezi ujao baada ya mwitikio mdogo wa wakimbizi waliojiandikisha kurudi nchini Burundi, ambapo wakimbizi wanne kutoka familia tatu walisaidiwa kurudi kwao Burundi kwa hiari kati ya wakimbizi 133,188 waliopo katika kambi ya Nyarugusu. Awali akitoa taarifa ya ulinzi na usalama katika kambi ya Nyarugusu, mkuu wa kambi hiyo Siasa Manjenje amesema hali ya usalama kwa ujumla ni shwari, huku akiweka wazi ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya vimeendelea kuimarisha hali ya usalama kambini hapo.
Mwezi wa 12 2024 tulifanya mkutano wa pande tatu nchini Burundi, Bujumbura, ambao ulilenga kujadili pamoja na mambo mengine swala zima la urejeaji wakimbizi wa kutoka Burundi. Sasa katika mkutano ule yalitoka maazimio kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuongeza idadi ya wakimbizi kurejea kwao kutoka wakimbizi 2000 hadi 3000, lakini wakati huo huo kuongeza ubunifu katika utoaji taarifa wakimbizi ili waweze kuamua kurejea nyumbani. Sasa na jingine kubwa ilikuwa ni kuwajulisha wenzetu wa UNHCR na jumuiya ya kimataifa juu ya kusudio la serikali kuendesha zoezi maalum la kuhoji wakimbizi kutoka Burundi, kutaka kujua sababu za wao kusita kurejea wakati nchi ya Burundi ni salama na sababu zilizowafanya wakimbie hazipo tena. Kwa hiyo hilo zoezi tuliliwasilisha Bujumbura na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Sasa ujumbe huu ulikuwa bado haujafika kwa wakimbizi kikamilifu. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe huu, lakini zaidi kuwahamasisha warejee. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu, kwa sababu wakimbizi ni zao la migogoro, yani tunadhani kwamba msingi wa migogoro mara nyingi unakuta kwamba una asili yake, ambayo sisi tumeona kwamba swala la malezi bora kwa watoto kwa jamii yoyote ni muhimu sana. Sasa nalo hili katika ziara yangu hii nimeona nilisisitize na nimeongea kwa kina kwamba namna gani tushughulikie swala la malezi kusudi hii migogoro ambayo tunayo kwa sasa isijirudie huko mbeleni. Kwa hiyo katika hili tumeshakubaliana na mkuu wa kambi, lakini pia na wadau wengine katika hifadhi ya ukimbizi kwamba zianzishwe programu maalum kwa ajili ambazo zitawezesha swala la malezi liwe ni jukumu la kila mwanajamii katika kambi. Kwa angalie malezi, elimu ambayo itatolewa kwa wazazi, elimu itakayotolewa kwa watoto wadogo, elimu itatolewa kwa vijana, kusudi vizazi ambavyo wanatutengenezea viwe ni vizazi vyenye uadilifu, vyenye kumwogopa Mungu, lakini pia vyenye kutambua kwamba hili ni jema, siwezi kumfanyia mwingine, hili ni zuri. I mean, jema nimfanyie mwingine, lakini lililo baya ambalo sipendi kufanyiwa nisimfanyie mwingine.